Survivor Series.
Dakika 28 zimekatika ndani ya saa 2, na leo ndani ya studio, ndani ya Survivor Series tumebahatika kuwa na Emmanuel Mukoya ambaye kwenye story yake ndani ya Survivor Series, jamani, kwa muda tumekuwa tukiongea na hata hivi awali tumekuwa tukiongelea masuala yote ya single parenting, na tukakuwa tunauliza kina dada, jamani, is it true that kuna takwimu ambayo inasema ya kwamba wanaume wengi jamani wanakuwa na watoto wao kule nje na wanawaacha na inakuwa ni ngumu kujua baba yuko wapi? But now katika story ya Emmanuel Mukoya it is totally the different, yani pale ambapo inasemekana kwa maoni yake, ambapo atatuelezea kwa kina, ni kwamba aliachwa na mtoto wa kike na vile vile mke wake pia kumtoroka. Kufika sasa he is raising as a single father, mtoto ni wa kike. Mengi na zaidi, Emmanuel Mukoya ndani ya studio. Good morning jamani.
Good morning.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Nashukuru kuwa naye ndani ya studio. Labda asubuhi ya leo ujitambulishe kwa wasikilizaji na utuelezee ilikuwa namna gani.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Amukoya. Yeah.
Labda usongelee maiki, labda usongelee maiki kidogo tu yani. Hivi Emmanuel, ilikuwa vipi mpaka leo ikawa ni wewe peke yake ndio unaraise msichana huyu? Ilikuwa vipi? What really happened?
Okay. Nilikuwa nafanya kazi Masai Mall ya cleaning na nikawa nimekutana na msichana hapo, so tukawa tunaishi naye, lakini wakati hiyo kazi ilifika mahali ikakatika, aliweza kuniacha juu watu wakuwa hawakufurahia, walisema siwezi lea mtoto wangu na tayari kazi imeisha, na nilikuwa nafanya hizi kazi za mjengo mjengo.
Ndio. Baada ya kazi kuisha pale ya cleaning ukaingia kazi ya mjengo.
Ndio.
Huyu binti mlikutana naye hapo kwa kazi yako ya first kazi ya cleaning ile, na mkajaliwa kupata mtoto wakati huo huo, alafu ikakuwaje sasa?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. So wakati tulikuwa tunaishi na yeye, ikawa hiyo kazi venye iliisha na familia yake haikufurahia juu waliona sasa sina uwezo. Nimekuwa yani, waliona ni kama maisha yangu ishaisha kabisa, so wakawa wamechukua mtoto wangu. Kwanza nikitoka kibarua jioni, mtoto wangu alikuwa amemaliza kitu mwezi moja, na mama yake akaniambia mtoto ameshinda akilia, kwa hivyo nafaa kumnyoa, na nikamwambia saizi ni usiku, siwezi mnyoa. Akanieleza ya kwamba nimnyoe juu kesho sitakuwa na hataki kushinda na mtoto akimsumbua. So ilinifanya hiyo wakati nikatafuta namna nikamnyoa hiyo usiku. Kumbe kwa plans zao walikuwa wanapanga kuenda na mi sikuwa najua.
Mtoto wakati huo alikuwa kama miaka mingapi, miezi ama?
Alikuwa na miezi bado. E, alikuwa mdogo, alikuwa kitu miezi 2 hivi.
Kwa hivyo kwa huo muda ambao labda mkeo alikuwa anapanga kutoroka na mtoto.
E, juu venye nilirudi yeye aliniambia tu mtoto anamsumbua na ikawa nikanyoa mtoto usiku. Kumbe dada yake alikuwa ameshinda hapo hiyo mchana, so wakawa wameongea na mi sikuwa najua juu sikuwa na wao. So venye nilinyoa mtoto usiku, kesho yake asubuhi na mi nikaenda shughuli zangu za kutafuta. Venye nilirudi jioni nikapata wameshabeba vitu zao wameenda. So wakati nilipigia mzee simu, juu nilipigia msichana hakuwa na respond call zangu. Wakati nilipigia mzee, mzee hakushika simu yangu pia. Nikamtumia message nikamwambia, "Fadhe, nimekuja nyumbani na nimepata watu wangu wameenda, wamekuja huko." Hakujibu hiyo message. Sasa the next day nikaamua kuenda huko. Wakati nilifika juu hiyo area yao kuna barrier, wakati nilifika kwa barrier wakaniambia siwezi ingia. Nikatumana soja, soja akaenda akaniitia mzee. Sasa ndio nikaongea na mzee. Mzee akaniambia kulingana na saizi juu sina kipato, wacha yeye alee mtoto.
Na huyu binti alikuwa anatoka kwa familia aina gani? Familia ya kitajiri? Maanake ukisema kwamba mpaka soja anaitwa.
O, place walikuwa wanaishi ni baba yake alikuwa anafanya kazi ya keshi.
Usitaje majina ya kampuni, lakini unasema alikuwa ni mkubwa katika idara ya upande wa jeshi pale.
Alikuwa anaishi tu kwa boma yani. Lakini ni boma walikuwa wanajiweza.
Oh. Walikuwa wanajiweza.
Yeah.
Kwa hivyo kwamba ule wakati ulipopoteza kazi wakaona kwamba basi hauna uwezo wa kulea familia na wakamchukua msichana wao pamoja na mtoto.
Ndio. Na wakaenda naye.
Okay.
Yeah.
So ukajaribu kuwasiliana na mzee?
Nilijaribu kuwasiliana naye mpaka nikamtafuta na hakutaka kunipea mtoto kabisa. Akaniambia hawezi nipatia mtoto. So baadaye nikawa naongea na msichana, msichana akaniambia niongee na babake. Babake ndiye ako na uwezo wa kurelease mtoto. Wakawa wamekataa kabisa kunipea mtoto. Sasa mi nikabaki tu niko hivyo sasa. Nikawa sasa niko stressed up juu hiyo ndo familia nilikuwa nimetegea by that time. Kulingana na background ya nyumbani.
Okay.
Yeah.
So kusonga mbele baadaye kufikia sasa labda ulipata kumpata mtoto, kulienda vipi, mliwasiliana?
Sasa tumekaa almost 2 years kama hatupatani. Nikisema hata niko na kitu ya kupelekea mtoto, wananiambia nitumane tu, unaona. Baba yake akanikazia kabisa, siwezi ongea na msichana. So nikafika mahali nikasema sasa nyinyi mnaniitishanga kitu natuma, lakini mtoto wangu hamwezi kubali nimuone. So ilivyofika mahali baba yake kazi pia ikawa imeisha huku Nairobi, akawa sasa anaenda nyumbani. So wakati alienda nyumbani na wakaenda na mtoto, wakakakaa huko kidogo. Baadaye sasa ndio baba ya msichana akakuja akanipigia simu, akaniambia msichana ametoroka nyumbani na mtoto na hali ya msichana haiko sawa, amepata ugonjwa wa kiakili kidogo.
Yeah.
Ning'ang'ane nitafute mtoto, nimtafute nichukue mtoto wangu.
Oh, okay.
Yeah.
So kuna muda fulani ambapo mambo yalishindikana, mama mtoto akashikwa na shida za kiakili, babake akakwambia ufuate mtoto.
Ndio. Ndio. Akaniambia wamerudi huku Nairobi, sasa ni mtafute juu yake akimpigia hashiki simu ni yeah.
Okay. Okay. Sasa nimeanza kuielewa sasa.
Yeah. So wakati alivyonieleza hivyo, mi nilichukua jukumu kweli, nikapiga simu. Wakati nilipigia msichana na akashika simu na nikamwambia uko wapi? Akaniambia yako Rongai, anatafuta nyumba venye atakaa na mtoto. Mi nikamwambia mzee amenipigia simu amesema unipatie mtoto. Na msichana akaniuliza unataka nikupatie 4G? Nikamwambia yeye nipatie tu, mi nitang'ang'ana na yeye nitalea juu ni mtoto wangu, siwezi wa kisichana.
Mtoto wa kisichana kiume? Wa kisichana, okay.
Ndio.
Okay, ukaenda Rongai?
Nilimpigia simu juu hiyo wakati sikuwa niko na kazi.
Okay.
Nilikuwa nafanyia jamaa kazi ya kupanda vitunguu huko Kiserian.
Na huo wakati ukisema kwamba unataka kuachia mtoto, je, ulikuwa umejiamini ya kwamba utaweza kumlea ama ilikuwa kwa sababu ulikuwa na wasiwasi ya kwamba mama akili haiko sawa na mtoto labda atajipata katika hali ya taabani?
Juu kulingana pia mi nilikuwa natamani kuishi na familia yangu.
Yeah.
Mi nilikubali na nikasema wacha ning'ang'ane na nilee mtoto wangu.
Na msichana akakataa kurudi, akasema atakuachia tu mtoto peke yake.
Msichana wakati nilimuuliza sasa venye umeleta mtoto uko na mpango gani? Akaniambia mimi nilisha move on, we ng'ang'ana na mzigo yako, kila mtu ang'ang'ane na mzigo yake. Nikamwambia ni sawa, wacha mimi nitang'ang'ana. So wakati aliniletea mtoto, aliniletea hapo stage Kiserian. Akawa ameleta mtoto wangu na nguo moja tu, hata bila sweta. Na akaniambia nguo zenye ziko huko yeye atazaa mtoto mwingine atamvalisha. Nilichukua mtoto wangu hivyo hivyo tu venye alikuwa, nikatoka Kiserian nikiwa nalia tu. Na nikamwambia twende nikutafutie fare wewe basi ufanye nini, urudi, mimi uniachie tu mtoto, ndang'ang'ana tu, Mungu atanisaidia ndaweza tu. Ikawa ameniachia mtoto, mimi nikamtafutia fare akarudi. So tokea hiyo wakati hata nikampigia simu, simu yake ikawa ni mteja. Mimi nikaanza tu kung'ang'ana na mtoto hivyo hivyo.
Hii ni miaka labda mingapi hivi tangu yafanyike haya mambo, ama ni miezi?
Sasa hii tuko na miezi 3 tangu hiyo story ifanyike.
Miezi. Sasa hivi mtoto labda amefika umri gani hivi?
Ako na miaka 4 sasa.
Kuna miaka 4.
Yeah.
So mtoto na miaka 4, mtoto wa kike. So asa father, ni changamoto gani ambazo labda unapitia kulea Mtoto wa kike, na vile vile labda uko na familia, labda mama, baba, mandugu, kina dada ambao wanaweza kukusaidia ama wanachangia katika njia moja au nyingine kusaidia kulea mtoto wa kike hivi?
Yeah. Ya, nikirudi nyuma kwa familia yangu, mimi nilizaliwa, mamangu alinizaa akiwa class 8. So na babangu yeye alikuwa kwa TTC. Familia kina babangu ikasema babangu hawezi oa msichana hajasoma. So ikawa mamangu amefukuzwa akiwa na mimba yangu, akarudi kwao. So wakati alinizaa nikawa nakaa ujombani. Nikawa na survive huko. Venye nilikaribia kufika umri wa kutahiri, nikarudishwa kwetu sasa. Wakaniambia hapa ndio kwenyu, uanze kukaa hapo. Nilikuwa bado sijaanza kwenda shule. So nikawa naishi hapo, lakini hiyo maisha nilikuwa naishi haikuwa mzuri juu nilikuwa naishi na stepmother hiyo wakati. Na huyo stepmother alikuwa ananipiga sana sana. So nikavumilia kidogo, nikakuja nikatoroka nyumbani. Juu sasa hiyo kupigwa ilikuwa imenizidi, nikaenda Kakamega town. Nikawa najaribu kutafuta mamangu juu nilikuwa nasikia tu mamangu ako Kakamega. So nikaenda huko nikakaa for a year nikiwa street boy nikijaribu tu kuulizia. Na sijui mahali anafanya kazi hiyo wakati. So nikavumilia hiyo mwaka moja, nikapigwa na shida sana huko.
Hatimaye ulimpata?
Sikuweza kumpata.
Mpaka leo humjui mama?
Nilimaliza nikapata sasa namba yake baadaye. Juu nilimaliza nikarudi nyumbani after hiyo 1 year, juu nilikuwa nimepitia shida sana huko town.
Okay.
Hakuna venye na survive. So nilivyorudi nyumbani nikakakaa kidogo tena, nikakuja nikatoka, mtu akaniitia kazi, nikarudi Kakamega sasa. Nikakaa Kakamega tena miaka 2. Hiyo kazi tena ikawa sasa malipo hakuna.
Na katika huu muda wote ambao unazunguka huko na huko, labda bado hujampata mama ama na namba yake ya simu ulikuwa unaposema?
Bado sijampata mama bado. Nilimaliza nikapata sasa kwa one of my uncles mwenye alikuja akanipata kama nimerudi Kakamega sasa. Ndiye akaniuliza nafanya nini huko, nikamwambia mimi maisha ya nyumbani naumia sana. Sasa niliamua kukuja kutafuta mama yangu nione kama yeye anaweza nisaidia. Sasa ndio akanichukua tena akanirudisha nyumbani. Wakati alinirudisha nyumbani, nikakaakaa nyumbani, nikaanza kuenda shule, nikafika class 7. Kulikuwa na hizo pesa za mtihani tulikuwa tunatoa ndio fanya sasa mtihani ya kwenda class 8.
Sasa nani anakulea huo wakati unapokuwa shule?
Shosho wangu, mama ya babangu sasa.
Kwa hivyo bado hata kama hata vile vile umefika Kakamega kukutana na mjomba wako, bado hajakupatia contact ya kukutana na mama, unalelewa sasa na nyanya.
Alinirudisha tu kwa nyanyangu nyumbani. Sasa nikavumilia, ndio siku moja kwa shule nikakuja nikakutana na mwalimu alisoma na mamangu. Akaniambia ndakupatia namba ya mamako. So akawa amenipatia namba ya mamangu, tukaongea na mamangu. Mamangu akaniambia, si wewe unaelewa tu hali yangu venye niko. Mahali niko siwezi kuleta juu niko kwa boma ingine. Nikamwambia mami ni sawa tu, lakini mimi naomba unisaidie venye naweza jisaidia tu. Huku kwa shule pia siko sawa vile. Mamangu akaniambia tutaongea. So hatukumaliza tukaongea na mamangu tena, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ikawa ule mamangu wa kambo hanipendi kabisa. Sasa nikatoka nyumbani kabisa. Wakati nilitoka nikakuja nikakaa tena miaka zingine 3 nje.
Yeah.
Nikaona sita survive hivyo, nikakuja nikarudi tena nyumbani. Wakati nilirudi nyumbani sasa nikapata ndugu yangu mwenye alikuwa ananifuata juu mimi ndio mkubwa kwetu. Tukatoka na yeye tukaenda kwa soko ya karibu, tukakakaa tu tukikunywa kidogo.
Kwa hivyo wakati bado ni kijana mdogo hapo.
Ndio.
Umeingia katika mambo ya mihadarati, lakini labda tukisonga mbele tu, maanake nilikuwa nataka kujua kama katika ulezi huo huyu mtoto wa kike kama single father, kumekuwa na mwanamke yoyote, iwe ni mama, iwe ni nyanya, iwe ni dada ambaye amekusaidia, ama umekuwa ukifanya mambo yote ya ulezi wewe peke yako?
Wakati nilipewa mtoto wangu, nilimwambia tu Mungu hapo kwa stage, nipe nguvu tu nikamlea mtoto wangu, nisimwachilie asipitie maisha mimi nimepitia.
Ndio.
So hiyo wakati sikuwa na kazi mzuri vile juu jamaa nilikuwa nafanyia kazi, naweza enda nimwekee maji kwa vitunguu kutokea saa 2 usiku mpaka saa 10, anipee 200.
Hiyo ndio kazi ambayo unaifanya sasa hii.
Eh, hasa ni hiyo 200 ndio ndakuja nijipange nayo, nipatie mtoto chakula, saa ingine niende asinipatie. Sasa ikawa ni ngumu sana, nikawa naomba sasa marafiki, napigia tu rafiki yote kwa simu, namwambia yenyewe mi niliachiwa mtoto mdogo na sina namna. Kazi pia imekuwa ngumu, kwa hivyo naomba tu nisaidie juu makazini zangu wengi walini block.
Uliona wewe ni mzigo hivi.
Eh, sasa nikimpigia mtu simu hata ashiki simu zangu, anaangalia tu. So wakati walini block nikaona sasa nimebaki tu peke yangu kabisa.
Hivi sahii mtoto unasema na miaka 4 hivi.
Ndio.
Uko na mipango ya kumpeleka labda shule, chekechea labda? Ukikaa chini ukiangalia uwezo ambao ulionao na miaka inapoenda na unajua gharama pia ya kulea mtoto wa kike ni nyingi sana, huo unakaa chini unajiuliza maswali, unajiuliza nini jamani?
Ni maswali mingi mi hujiuliza sana. Like saa mi huuliza Mungu, mbona naishi maisha kama hiyo yenye naishi kwa saa hii, na namwambia tu sitaki mtoto wangu ateseke venye mi niliteseka. So mi hukeep on tu kumwambia anijaze tu na ile nguvu niweze kumsaidia mtoto wangu hivyo tu.
Na ukienda kazi hizi vibarua, labda mtoto unamwachaga nani ama pia unaenda naye?
Huwa namwacha kwa ploti tu. Eh, huwa namwacha.
Majirani wanamwangalia?
Saa ingine kunakosekana majirani juu ni siku moja moja wanaweza kuwa. Sa mi humwacha tu peke yake, huwa nampanga, naamka saa 10 nimtengenezee chakula, nitaiweka hapo sasa, na namwamsha, namwambia ukisikia njaa utakuja hapa uchukue chakula huku ukule. Na mtu akikuja hapa kwa ploti akikwambia mwende na yeye, unamkataza, unamwambia daddy alikataa. So amezoea tu hivyo, yeye hucheza tu hapo peke yake.
Kwa hivyo asubuhi unamwacha peke yake, anajishughulikia mwenyewe. Ukimwangalia msichana wako, je, unaona ya kwamba yale mazingira anayoishi sio mazingira ambayo labda angefaa, na labda kama baba umejipanga vipi endapo atakuja kukuuliza kuhusu mama yake?
Yeah, juu mtoto wangu ako na akili sahii. Wakati alikuja mama yake akimleta, aliniambia yeye hataki kurudi kwa mami tena. Aliniambia tu mama yake amekuwa akimwacha kwa barabara. Sasa akaniambia yeye anataka kukaa na mimi.
Alipokuona alijua ni baba yake.
Yeah. So yeye amenizoea hivyo, nikimwambia kitu yeye hunisikiza. Yeah, mambo ya mama yake huwa haongelei sana.
Na labda mama yake kwa hii miaka ambayo imepita, miezi imepita, mmewasiliana labda, ama aliolewa ama what happened? Because alikwambia kwamba yeye yule mtoto ambaye atapata ndo atamvalisha mavazi ya mtoto huyo. Je, kufikia sasa amejaribu kutafuta katika njia moja au nyingine?
Wakati tu aliniachia mtoto, alinitafuta hiyo siku ingine akaniambia nimtumie transport aweke manguo. Nikawa nimetafuta transport nikamtumia, hakuweka, na akakuja akazima simu kabisa, mpaka wa leo hajawahi fungua. So tujawahi patana bado.
We, najua wanawake wengi ndo tunawaona katika masuala wengi sana ndo wako katika masuala yote ya single parenting, na watu tunajiuliza maswali, how do they do it? How do our women do it? Lakini ikiwa mwanaume kidogo naiona, unaisikia mwenyewe ina changamoto. Labda changamoto gani kubwa zaidi kama baba kwa majukumu kumtekelezea huyu msichana wako? Ni majukumu gani ambayo ni mazito sana ambao huwa kidogo yanakushinda mara kwa mara?
Sana sana kumuosha, juu pia yeye huwa hapendi nimuoshe, anaogopa mtu kumwangalia. Sasa huwa ananikataza, ananiambia daddy, mimi sitaki uniogeshe. Sasa tunasumbuana, sasa inabidi tu nimemuosha by force.
Kwa hivyo unaona ni kama anaona haya, ni kama yuko comfortable vile.
Yeah, hapo ndio huwa hataki kabisa. Lakini sasa inabidi tu juu niko na yeye na kwa hiyo ploti hatuko watu wengi pia. Yeah.
So nasema ndio moja ya changamoto, anaona haya baba yake anapomuosha.
Na labda kufikia sasa, Bwana Emmanuel, umefikiria kuingia labda kwa mahusiano, kutafuta binti ambaye labda atakushikilia mkono na vile vile pia kusaidia kumlea huyu msichana?
Kulingana na situation nimepitia, mi nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie tu nilee mtoto wangu peke yake, juu na ile maisha nimepitia pia siwezi taka nipate mama atatesa mtoto wangu.
Kama yule stepmother vile.
Yeah, juu sitaki yani akuwe distract kwa akili yake. Nataka tu Mungu akinisaidia concentrate tu asome akiwa sawa. Yeah.
Labda kwa wale ambao watasema ya kwamba hayo yote kutimika ama kutimia, lazima kuwe na hela, lazima kuwe na pesa. Na unaona vile maisha yetu yanavyoenda kiuchumi, na umesema kwamba kazi yako ni kibarua kibarua. Labda kwa yule mtu ambaye anakusikiza asubuhi ya leo na labda angetaka kusaidia katika njia moja au nyingine, ni areas gani za muhimu ambazo zitakusaidia? Maanake sio rahisi kusikia wanaume wamejitwika mzigo wa kulea. Wengi watawachia wanawake, lakini wewe ukajitwika huo mzigo. Labda asubuhi ya leo kwa wale Wakenya ambao wanakusikiza, ni wapi wanaweza wakasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba wewe pamoja na msichana wako mmesukuma maisha na mmepata malezi bora?
Upande wangu mimi nilikuwa naomba juu Mungu amenipatia kazi ya nguvu ya kufanya kazi. Nikipata kazi mali naweza jimanage, niwe naweza peleka mtoto wangu shule na niwe pia naweza mchukua, naweza furahia sana. Yeah.
Unataka scholarship ama unataka wewe mwenyewe upate kazi, au unataka kazi ambayo inaweza kuwezesha kumsomesha msichana wako?
Ndio.
Alright. Kama kawaida mambo ni kama hayo jamaa, eh? Nimesikia mwanaume bwana inatulemea. Ndio naambiwa kina dada ndio wako na neema kubwa katika hizi shughuli, na sisi tukiekewa mambo kama haya kidogo huwa yanatulemea mzigo mkubwa sana. Asubuhi ya leo tuko naye Emmanuel Mokaya.
Amukoya.
Amukoya.
Yeah.
Amukoya ambaye anasema jamani, amewachwa ku raise mtoto wa kike sasa ana miaka 4 peke yake, jambo ambalo limemlemea kifikia sasa kwamba hakuna kazi, hajui ni vipi atasimama na mtoto wake. Alijitwika mzigo kuhakikisha kwamba anamwangalia msichana wake, ingawa mambo ni magumu, lakini ako na imani ya kwamba atapata nguvu na uweza wa kusimama na huyu msichana wake. Sasa yuko nyumbani?
Nilimwacha kwa jirani asubuhi.
Mwacha kwa jirani.
Ndio.
Okay. Na asubuhi ya leo Emmanuel jamani anaomba tu tusimame naye. Na hii nitaiita kwa wanaume jamani. Wanaume kama tunaweza tukasimama na bwana huyu, manake ni funzo kwetu pale ambapo sisi tunapoacha majukumu kwa kina mama pale, lakini wewe kama mwanaume hujui ni uzito gani ambao ukiachiwa wewe utasikia ama utalemewa vipi. Asubuhi ya leo Emmanuel amejitosa kuja kuelezea story yake, ni vipi ni vigumu kuraise mtoto especially katika nyakati hizi ambazo hamna kazi. Labda Emmanuel, kwa yule ambaye anakusikiza asubuhi ya leo, ni shughuli gani ambayo unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba mtoto huyu unamlea kusonga mbele? Kazi gani labda unaweza ukaipiga hivi, shughuli gani ambayo unajihusisha nayo kwa wingi?
Upande wangu mimi huwa sichagui kazi. Kazi yoyote nimepata, so long as tu naweza providea mtoto wangu, mi niko sawa. Yeah.
Kazi yoyote ile.
Ndio.
Maana anasema kazi yote ile ambayo anaweza kupata, cha muhimu ni kwamba mwisho wa siku amesimama yeye pamoja na mwanao, atashukuru sana. Na kama kuna binti yote ambaye anasema anataka kuingia kwa mahusiano na yeye kusaidia kulea,
Hapo siko tayari
nasema bado naiogopa Labda unisaidie na namba yako asubuhi ya leo tuongee na Wakenya pale 07
sana. 0714 73 66 23.
14 73 66 23.
Yeah.
Asubuhi ya leo nambari ya Emmanuel pale ambapo tunaweza tukasimama naye ni 0714 73 66 23, 0714 73 66 23. Katika njia moja au nyingine, kama tunaweza tukasimama na Emmanuel itakuwa inapendeza sana. Anasema kwamba kufikia sasa mwanao amemwacha na jirani. Kama asubuhi ya leo Emmanuel akitoka hapa aweze kufika nyumbani na unga, maziwa Na yule ambaye kuna nafasi yoyote ya kibarua atashukuru katika njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba mwisho wa siku yale majukumu ambayo amejitwika kumlea yule mwanao basi anaweza kuyatimiza. Nambari yake ya simu ni 07 14 73 66 23. Tarudia tena 07 14 73 66 23. Emmanuel, tuna imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa na kwamba mwisho wa siku Bwana usaidizi utakuja na Mwenyezi Mungu atakupatia nguvu, manake ile ni jukumu ambalo sio wanaume wengi, tusidanganyane, sio wanaume wengi ambao wanaweza wakajitolea kwa namna ambayo wewe umejitolea.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo sisi tunakuombea kila la heri na tuna imani ya kwamba leo mambo yatakuwa yamebadilika
Shukran kabisa.
na Mungu azidi kukutia nguvu kakangu.
Amen.
Karibu tena sana.